Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, leo ni Oktoba 2. Of course kila mtu anafahamu ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Chibu D, namzungumzia Simba Diamond Platnumz, CEO MD wa Wasafi kampuni ama Wasafi kama ambavyo tunaifahamu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana pale ndani yake. Leo amezaliwa na amefikisha miaka 30 kwa mujibu ambavyo taarifa zake zinaonekana kupitia kwenye mtandao wa Wikipedia ambao unamwonyesha jamaa amezaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 1989. Kila mtu anafahamu mchango wa Diamond Platnumz kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, lakini especially kwenye masuala ya kijamii, na amekuwa anatajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi sana kwa upande wa vijana, kwa maana kwamba vitu ambavyo anavifanya vijana wengi wamekuwa wakishawishika pia kuweza kufuatisha njia ambazo amekuwa akizipitia. Amewasaidia watu wengi sana. Tukianza kutaja orodha ama nikikutajia listi itakuwa ni ndefu sana, lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba leo amezaliwa Diamond Platnumz. Sasa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu tofauti tofauti wameweza kumtakia heri ya kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa, wakiwemo marafiki zake wa karibu na watu wengine mbalimbali maarufu. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa shirika la utangazaji la Uingereza, naizungumzia BBC Swahili, ambao pia wameandika kupitia kwenye peji yao kwamba heri ya siku yako ya kuzaliwa Diamond Platnumz, kijana wetu na nyota wetu wa Afrika Mashariki, ametimiza miaka 30. Haya, pamoja tumtakie Diamond birthday njema, kisha tusherekee na wimbo wake unaokugusa zaidi. Alafu akamalizia kusema kwamba sisi hapa tuna kanyaga Diamond Platnumz, waka mention kwa kuandika hivyo, alafu akaandika hashtag Platnumz, then hashtag Simba, hashtag BBC Swahili. Rayvanny Vanny Boy kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, Mungu aliyekuchagua ukawe kiongozi. Kiongozi hana tofauti na dereva wa gari, yaani abiria mnaweza kulala usiku kucha, yeye halali kuhakikisha mnafika salama mnapoenda. Anasema umesaidia wengi sana na bado unawasaidia wengi sana, lakini pia wapo wanaotamani msaada wako. Pia wewe ni kiongozi. Kukutana anasema kwamba kutukanwa, kudhalilishwa, kusimangwa, kuonekana una matatizo ni sehemu yako ya kazi, maana lawama siku zote ni kiongozi, yaani yule anayekaa mbele siku zote ni wa kulaumiwa tu. Naomba mtangulize Mungu katika mawazo na kila ufanyalo, maana binadamu sio wote wanaopenda mafanikio yako. Naamini wengi wanakupenda, hata wanaokutukana wanakupenda, hata ambao watu wanahisi ni maadui zako bado wanakupenda sana. Alafu akaendelea kusema ama kuandika, matatizo uliokutana nayo naomba yasikukatishe tamaa na kukuvunja moyo wa kukusaidia ama kuweza kuwasaidia wengine. Alafu akamalizia kuandika happy birthday Biggie, alafu akamention Diamond Platnumz. Huyo ni Rayvanny kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwenye peji ya Mbosso underscore ameandika, na kunywa pombe na dondoka kwa ajili yako wewe. Tazama mpaka watoto wananicheka sababu yako wewe. Wengi wao watakuwa wanajiuliza nimeandika kitu gani hapo juu, ila na amani popote ulipo muda huu ukisoma hiyo mistari utakuwa unakumbuka wimbo huu. Ulitokea kunipenda na kunitabiria mengi tangu siku ya kwanza unaniona na rekodi huu wimbo, na nukuu, bosi dogo hapa kaimba mimi. Majibu yalitoka kwa Mkubwa Fella na Bostale Babu Tale anakupenda sana na anasema kwamba na tushamsema sana abadilike na aache kukuiga, akashindwa kutengeneza fan base yake. Na maongezi hayo yote yaliendelea, mimi nikiwa bado siamini kama kweli leo nimemwona Diamond Platnumz live bila ya chenga. Da, Nafsi yako haikusita ukaingiza verse moja kali na kunibariki mdogo wako, japo nilikuwa sijulikani na sijatoa wimbo hata mmoja, kwa lugha rahisi ni underground, ila kutokana na ubizi wako wa kazi zako basi ukanambia mdogo wangu wimbo wetu anaupenda sana Mama Dangote na mtoto wa dada Esma Platnumz. Na anasema kwamba nikitoka kushuti video ya kesho nitakushtua, tumalizie mdogo wangu. Ukaishia hapo kutoka na spidi ya kazi zako tukakosa time ya kumalizia, ila kitendo cha kuwa na namba yako tu simu na ile sauti yako nusu kwenye CD ya wimbo wangu, basi amsha amsha zangu Temeke, kila mtu alinijua. Mbosso ana namba za Diamond, washafanya kolabo. Basi kitu kidogo tu bro, Diamond kasema nisimpe mtu namba. Bro, Diamond kasema nisivae makacha. Bro, Diamond kasema nisiwe natembea sana na gitaa mgongoni, nitakuwa sio Mnyamwezi. Alafu ameendelea kuandika Mbosso anasema asante sana bro, leo umeaminisha wenye macho na masikio kuwa Mbosso ana kipaji na anaweza kufanya mengi mazuri. Na kupenda sana bro, na bado tuna kuhitaji sana kwenye safari yangu ya mziki. Mungu akupe umri mrefu wenye neema nyingi bro, inshallah. Then aka mention Diamond Platnumz. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mbosso Mshedede. Ndivyo ambavyo ameandika ujumbe na amejaribu kukumbushia namna ambavyo ali meet ama alikutana na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza na Diamond akakubali, japo mwanzo Babu Tale alikuwa akimsema sana kwamba wakati anaimbaimba alikuwa akijaribu kumkopi Diamond Platnumz, yani alikuwa akifanana na Diamond Platnumz, na akawa anaambiwa kwamba abadilike ili awe na mashabiki zake, vinginevyo asingekuwa na mashabiki, kwa maana kwamba angepoteza fan base. Lakini leo ndo mtu ambaye yuko karibu na Diamond Platnumz na ni mtu ambaye anafanya kazi chini ya huku mama mzazi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote Bi Sandra, yeye ameposti tu, ameweka picha ya Diamond Platnumz then akaandika caption baba lao, alafu ikaishia hivyo ama imeishia hapo kama ambavyo nimesoma. Lakini baadhi ya mashabiki na watu wengi ambao wamecomment wamemtakia heri ya siku ya kuzaliwa, wanaambia happy birthday king. Mwingine anasema kwamba happy birthday, alafu mwingine anasema huyu ni Brenda anasema kwamba happy birthday to you Simba, na wengine wengi ambao wamemtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini pia Mohamed Dewji amemtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa Diamond Platnumz kupitia kwenye posti ambayo aliposti Diamond jana. Kwa hiyo ame comment pale na kumtakia heri ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo leo ni Oktoba 2, lakini pia ngoja nikukumbushe siku na tarehe kama ya leo ambayo anasherekea Diamond Platnumz birthday yake, anashare pamoja na miongoni mwa wanaharakati kutokea pale nchini India. Anafahamika kama Mahatma Gandhi, jamaa ambaye alifanya mapinduzi ambayo yalikuwa yanajulikana kama Satyagraha, mapinduzi ambayo yani alikuwa akipigania ama alikuwa akipinga utawala wa kikoloni enzi hizo, miaka hiyo, pande za India chini ya Waingereza ambao walikuwa wanawatawala. Jamaa amezaliwa siku na tarehe kama ya leo, lakini ilikuwa ni mwaka 1869, lakini Januari 30 ya mwaka 1948 alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 78. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasherehekea ama anashare birthday na miongoni mwa mwanaharakati Mahatma Gandhi kutokea pale pande za India. Dan D TV tunatoa heri pia kwa wote ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo, lakini pia happy birthday kwa Chibu D Diamond Platnumz, aendelee kukamua na aendelee kufanya mambo mengine makubwa na mazuri zaidi kwenye industry ya muziki wa Kizazi kipya. Amepeperusha vyema bendera ya muziki wetu na ametufikisha levels ambazo pengine tungekuja kufika miaka mingi sana ijayo, lakini Diamond Platnumz ametupeleka kwa haraka sana na sasa hivi kuna levels ambazo tumeweza kuzifikia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ana mchango mkubwa sana kwenye industry, lakini pia ana mchango mkubwa sana kwenye jamii ambayo inamzunguka. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na information hizi simple sana, click subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu wote ambao watakuwa wanafikiwa na information zote popote pale ambapo utakwepo. Unaweza kucomment pia kumtakia heri mtu mzima Diamond Platnumz. Una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi binafsi, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter peke yake na kunifollow ama kunicheki na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Ni mention tu pale, itakuwa ni fresh na itakuwa ni mzuka zaidi. Usipojituma utatumwa milele.